Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Hizi hapa dakika 10, mpenzi mtazamaji, nikukaribisha tena siku ya leo hii Jumanne tarehe 4 hii hapo mwezi huu hapa wa 6 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii hapa, siku njema kabisa ya Jumanne. Ndugu zetu, baadhi ya ndugu zetu Waislamu leo wamefungua, wengine leo na kuna wengine wanamalizia kesho. Mpenzi mtazamaji, basi tuwapongeze kwa kuweza kufikisha hizo hapo siku vizuri kabisa na salama kwa afya njema kabisa. Mpenzi mtazamaji, karibu mimi nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza siku hii ya leo Jumanne. Leo kama kawaida, gazeti la Uwazi ndio linakuwa lina tisha hapa mbele, mpenzi mtazamaji. Basi tunaanza gazeti hili hapa la Uwazi, wenyewe wanakuambia kwamba zijue biashara 7 za mtaji mdogo kwa faida ya haraka. Anakuambia kashfa, anakuambia polisi, askari adaiwa kushambulia raia kwa panga mtaani. Pia anakuambia mapya ibuka aliyedai kukatwa nyeti kituo cha polisi. Habari hiyo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3 mpaka wa 4, na kwenye habari picha hapa linaonekana hili hapo panga, askari pamoja na mtuhumiwa mwenyewe huyo ambao amekatwa. Ukurasa wa nyuma anakuambia mtoto atembea kwa tumbo, anakuambia kwa tumbo waliza wengi. Anakuambia Sanchi Lulu Diva na ishu ya kufuturisha yatima, mifuko ya plastiki yaandika historia. Pia anakuambia ijue kwa undani sheria inayokubalika ukinaswa. Haya, gazeti la Mwanaspoti wao wanakuambia Champion of Europe, Europe wanakuambia tumerudi nalo sawa sawa. Gazeti la Bingwa wao wanakuambia Ozil kujadili Arsenal, anakuambia Sanchez achafua hali ya hewa, kishindo Yanga Sport Club, Zahera kutua na kifaa matata, hatari kwa kucheka na nyavu kwa chenga ndio usiseme. Wanakuambia wafanya kweli kambi ya Stars wamtoa kipa anayedaka kama nyani. Anakuambia ukitua Simba Ulaya nje, ukitua Simba Ulaya nje nje. Samatta Senegal, tukutane Misri. Pia nakwambia kigogo Msimbazi amtaje Okwi, Makonda awajaza minoti nyota wa Simba. Gazeti la Mwananchi katika ndani wenyewe wanakuambia maziko ya Tishe Shebi baada ya miaka miwili ya mwili kuwa mochwari. Anakuambia Wakenya wapinga noti mpya. Haya, gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele juu wenyewe hapa wanakuambia serikali yatenga shilingi 9.72 trilioni kulipa deni la taifa. Kamati ya bajeti ya hoji uhamishaji wa mafungu. DC anayetamani adhabu ya kiboko mifuko ya plastiki. Pia anakuambia Rais Magufuli kuzungumza na wafanyabiashara wadogo zaidi ya 1000. Anakuambia wabunge wachangia mamilioni aliyejifungua watoto 4 kwa mpigo. Anakuambia tafrani yaibuka hukumu mauaji ya mwanafunzi wa Scholastica. JPM atoa neno marufuku ya mifuko ya plastiki, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Habari Leo wao wanakuambia bajeti kuu ya serikali kusomwa Juni 13 huko Dodoma. Serikali yalipa wastaafu mafao ya bilioni 314. Meli kubwa Ziwa Victoria kuunganisha East Africa Community. Operation mifuko ya plastiki ya shika kasi. Samatta apewa mtaa huko Temeke. Soko la mahindi nje la funguka Tanzania. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari, na katika habari picha huyu hapa mchungaji matata kabisa, mchungaji mcheshi Gwajima atinga Ikulu akipiga stori na JPM. Ukurasa wa nyuma anakuambia Julio atoa neno Simba pamoja na Azam ubingwa Ulaya wa mpa Ulaji Club. Samatta apewa mtaa huko Temeke. Wanakuambia Rayon anakuambia yapanda makubwa huko Rwanda. Anakuambia maandalizi ya Cranes haijawahi kutokea. Gazeti la Mtanzania wao wanakuambia ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya mwanafunzi. Pia anakuambia Simbu ang'ara mbio huko Marekani. Serikali yaanika mikakati 8 Utekelezaji wa bajeti. Dr. Mpango aomba bajeti ya shilingi trilioni 11.9, asema deni la taifa ni himilivu kwa viwango vyote. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Gwajima amwagia sifa mradi wa Siga Gorge, anakuambia wanafunzi 103 shule ya msingi Mwanza wapata mimba mwaka mmoja. Aisee, habari ya kusikitisha. Katika habari picha anaonekana huyu hapa Gwajima pamoja na Mheshimiwa Rais Magufuli wakiteta Ikulu. Wanakuambia mtoto wa jane wakimbizwa hospitali. Akimbizwa hospitali. Anakuambia Simbu aibeba Tanzania, Samatta afunguka mlisi wa Lukaku. Gazeti la Nipashe wao wanakuambia mama wa mapacha aliachwa na mumewe alamba bingo la milioni 32, trilioni 9.7 kutumika kulipa deni la taifa. Zitto ahoji biashara kufungwa. Anakuambia ahukumiwa kunyongwa mauaji ya mwanafunzi ni ya mwanafunzi wa Scholastica, wengine miaka 4 jela kila mmoja na kufanikisha mipango. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Habari picha anaonekana Rais hapo Magufuli akiwa pamoja na huyu bingwa kabisa Gwajima. Haya, ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Messi ndiye atajwa atatwaa baloni. Haya, hapa pia African ya mkataa Kapombe aumia. Anakuambia Yanga yaigaragaza Simba usajili nyota ya NASA wakali waliokuwa wakiwaniwa Msimbazi akiwamo Mayanga. Anakuambia habari zaidi zinaeleza kuwa Yanga imeendelea kujiweka katika nafasi nzuri kwa kumsajili Shigaro ambaye alikuwa anaichezea klabu hiyo ya ligi kuu Kenya pamoja na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kwa kumpa mkataba wa miaka 2. Umeona? Gazeti la Majira wao wanakuambia kwamba kunyongwa hadi kufa kwa kumuua mwanafunzi, Magufuli apongeza Watanzania katazo la mifuko ya plastiki. Anakuambia Dr. Mpango awasilisha bajeti ya trilioni 11.9, aanisha umasikini wa mahitaji ya msingi yaliyopungua, wakazi wanayojengwa kwa zege, simenti, nyuma vyuma vyaongezeka, huduma za umeme, maji zaboreshwa zaidi. Anakwambia Rungwe ahojiwa na polisi achiwa bila masharti, wabunge wamwagia mamilioni mama wa mapacha wanne. Halima Mdee akwamishwa hotuba ya upinzani bungeni. Haya, Majira ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Aunty Ezekiel afagilia ubonge, aufagilia ubonge. Anakwambia Kapombe awashangaa TFF Simba, anakwambia wajadili ripoti benchi la ufundi, anakwambia muda wowote kuweka hadharani usajili wao. Katika habari picha huyu hapa Paul Makonda akitoa fedha katika mchezaji wa Simba huyo. Haya, twende hapa, anakwambia mifuko 25 ya saruji ya mponza mwalimu mkuu atiwa mbaroni. Anakwambia hukumu mlinzi wa sekondari ya hukumiwa kifo mauaji ya mwanafunzi. Dr. Mipango anika manane yaliyopaisha uchumi nchini. Anakwambia pato la taifa laendelea kukua kwa kasi, utakatishaji wa fedha wadhibitiwa vilivyo. Pia anakwambia kishindo mifuko ya rambo tani 200 za kusanywa. Anakwambia Jenista atoa maagizo baraza la wenye ulemavu. Anakwambia Niyonzima Mkude Nyoni kimeleweka, Taifa Stars yapata pigo. Gazeti la Uhuru hapo ukurasa wake wa nyuma anakwambia Niyonzima Mkude Nyoni kimeleweka, Makonda amwaga noti Msimbazi, atangaza kumpa star mtaa Samatta. Pia anakwambia hapa kocha Arsenal amzika Rice, anakwambia Stars yapata pigo. Haya, mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo ya Kiswahili yanaishia hapo na mimi sina la ziada mpenzi mtazamaji. Siku hii hapa ya leo Jumanne niko kuandalia magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji. Basi nikutakie siku njema. Mimi nikukaribishe wewe kama leo ndo unaingia katika channel yako hii, basi kuna neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Tafadhali na kuomba kwa moyo mkunjufu kabisa libonyeze ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea Haya hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika hii chaneli. Hapa ni asubuhi na mapema, mambo yanakuwa yameshajipa, unapata magazeti haya hapa mapema na unaendelea na shughuli zako zingine. Mpenzi mtazamaji, nikutakie siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi muda wote huo.